Kwa hiyo Mtume saa sallam akasema katika hadithi, yati ala nnasu zamani, zitakuja zama kwa watu. Amekaa na masahaba hivi anawaambia zitakuja zama kwa watu. Maana yake sio nyinyi masahaba, nakuambieni kuna watu wanakuja huko, wanakuja himmatuhum butunuhum, umuhimu wao mkubwa itakuwa ni kula. Hilo ndo jambo kubwa kwake, na hatojali anakula halali wala haramu, hatojali. La yubalu lmumin amma jamaa, Muislamu hawezi kujali hii pesa ninaipata ni halali, muda wa kujiuliza hana. Na ukimgusia tunakuwa shehe, sio msikitini hapa shehe, shehe ni biashara, sio msikitini tena. Kutolea jicho shehe, biashara sio msikitini hapa, kwa lazima tupate hela. Shehe, unadhani bila kufuata utapata nini? Lakini wewe unaiba kwenye mzani. Shehe, nifanyeje? Watu wote hapa tunaiba kwenye mizani. Yaani wewe unakuwa mjinga, watu wote wanazini na wewe unazini, watu wote wanakunywa pombe na wewe unakunywa pombe, watu wote hawasali na wewe hausali. Jinga wewe! Ujinga wa aina hiyo lazima ukupeleke motoni, huwezi kupita, huwezi kupita. Lazima utazame nafsi yako inatanguliza nini.